Breaking news kutoka Global TV Online.
Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mwigulu Nchemba amesema waraka wa barua unaodaiwa kuandikwa na serikali dhidi ya makanisa unaosambaa mitandaoni si wa kweli na ni kwamba ni uhalifu unafanywa na watu wasioitakia nchi mema. Waziri Nchemba amesema serikali haipingani na dhehebu lolote na pale ambapo kuna uhitaji wa kufanyia kazi jambo kuhusu taasisi zilizopo chini ya wizara hiyo, taratibu huwa zinatumika kuzungumza na sio kama ilivyofanywa kwa taarifa zinazosambaa. Serikali inalinda uhuru wa kuabudu na waumini, hivyo taarifa hiyo inayosambaa ni batili na tayari uchunguzi umeanza kufanyika. Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mwigulu Nchemba amemsimamisha kazi mkurugenzi wa Idara ya Sheria na Usajili wa Jumuiya za Kidini na Vyama vya Kijamii Merlin Komba kupisha uchunguzi wa barua iliyoandikwa na maaskofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Aidha, Waziri Mwigulu Nchemba amewaomba viongozi wa dini waendelee na kazi zao na kusema jamii iwe macho na taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii na wasizifanyie kazi taarifa hizo.
رمضان رمضان يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Global TV Online ni TV yako ya mtandaoni ambayo inakupa taarifa zote muhimu na matukio yanayotokea hapa nchini na duniani kwa ujumla. Mtandao wetu wa waandishi umesambaa kila kona ya dunia kuanzia London, Uingereza, Kinshasa, DRC, Nairobi, Kenya na Washington, Marekani. Hiyo yote ni kukusogezea wewe mtazamaji wetu habari kwa haraka na ufasaha zaidi. Endelea kusubscribe na kufuatilia Global TV Online ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa za ulimwengu.